Hivyo tunapoadhimisha siku hii ya kupinga ukatili dhidi ya wazee, ninatoa wito kwa jamii kuhamasika katika kuhakikisha ulinzi na usalama wa wazee wote nchini. Tutumie siku hii katika kutafakari changamoto mbalimbali zinazowakumba wazee hapa nchini na kushirikiana kwa pamoja katika kuzitatua kama kauli mbiu ya mwaka huu inavyoelekeza. Wale ambao akili na mawazo yao yanawatuma kuendelea kufanya vitendo vya ukatili dhidi ya wazee, ukiwemo ukatili wa kimwili, kihisia na kiuchumi, basi wajue kuwa salamu za serikali ni kwamba mkono wa sheria ni mrefu, ni swala la muda tu. Kama sio leo, basi kesho utawafikia watu hawa na sheria itachukua mkondo wake kikamilifu. Yaani, mpango wa serikali ni kuzuia vitendo hivyo, lakini akatokea mtu akaasisi mpango wa kujificha, akafanya kinyemela ukatili dhidi ya mzee, akaona leo kapona, ni swala la muda tu, lazima tukushike. Labda hiyo taarifa uifiche milele, tutakushika tu, kwa sababu mifumo yote ipo, taarifa zipo, vyombo vya habari vipo, na sisi wizara tupo. Kila laheri katika kuadhimisha siku hii muhimu, kuhakikisha kwa pamoja tunawalinda wazee wetu wasifanyiwe vitendo vya ukatili na kulinda wasipate madhara ya kisaikolojia na madhara ya kiafya kwa ujumla, kiuchumi na hatimaye wasikatiliwe uhai wao. Wasikatiliwe uhai wao wala usinyanyaswe kwa namna yoyote ile, maana tunao wajibu wa kuwalinda. Kama sisi tutakapozeeka, serikali hiyo itakayokuwepo itakapokuwa na wajibu wa kutulea na kutulinda sisi, tutende hayo sisi wenye nguvu saizi, ili wazee hawa wafurahie uzee wao katika nchi. Na kikubwa wamefanya mengi ambayo ni hazina, na mawazo yao ndiyo neema ya sisi wengine, inatufanya tuweze kuishi na kuwa na furaha, ni kazi ya mikono yao. Lakini pia kama haitoshi kwamba sio sheria tu hii ya serikali yetu na sheria za kimataifa, wakumbuke kuwa hata wao watazeeka, na haya wanayowafanyia wengine nao watafanyiwa. Maana nguvu ya kuzuia mabaya inatokana na umoja wa jamii katika kuyakataa mabaya dhidi ya wengine. Usimfanyie mwenzio kitu usichokitaka, utafanyiwa na wewe hivyo hivyo, kwa sababu mifumo hiyo itakuwa dhaifu hivyo hivyo, kwa sababu nao umeshiriki kuidhoofisha. Kwa hiyo watu wabadilike, wajue sheria isipokupata itakupata tu kesho, lakini na wewe hukumu ya maisha itakufika, utafanyiwa hivyo hivyo. Hivyo basi, natoa wito wabadilike au wapambane na sheria ya serikali, lakini kikubwa wapambane na mkono wa Mungu.